Nafahamishwa hivi sasa Leonard Chimanda yupo katika studio zetu huko jijini Dodoma. Leonard Chimanda, kama unanipata, asante sana kwa kuungana nasi usiku huu wa leo. Tunataka kufahamu utaratibu wa kumpata spika kikanuni. Spika akijiuzulu, nini kinafuata?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kikawaida spika akishajiuzuru, sheria ambazo zinatuongoza kwenye kugundua kipi kitatokea, tunaangalia katiba pamoja na kanuni za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukisoma katiba ibara ya 86 imesema wazi, lakini pia ukisoma pamoja na kanuni ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge kwamba hapa kutatokea uchaguzi. Kwa hiyo utatokea uchaguzi na uchaguzi huu utafanyika kwa watu ambao watakuwa wamependekezwa kuwania hicho kiti.
Katika barua yake ya kujiuzulu, spika ameelekeza nakala ya barua hiyo kwa katibu wa bunge. Katiba inatambuaje kujiuzulu kwa spika?
Naam, asante sana. Kikawaida ukiangalia ibara ya 84 ibara ndogo ya 7 ya katiba inatoa mazingira ambayo spika ataacha kuwa spika. Ibara hii bahati mbaya haijataja kujiuzuru, lakini katiba huwa tunaisoma yote kwa pamoja. Ukienda ibara ya 149 ibara ndogo ya kwanza C ndo inatambua kujiuzuru kwa spika na inatambua kwamba barua hiyo ataielekeza bungeni. Na katiba inavyosema barua itaelekezwa bungeni, maana yake itaenda kwa katibu wa bunge. Kwa hiyo katiba inatambua wazi na mchakato uliofanyika mfano kwa nchi yetu kwa sasa umeenda kisheria.
Na tuje sasa kwa nafasi hiyo ambayo sasa hivi ipo wazi. Leonard Chimanda, pengine utupitishe nani na nani wenye sifa za kugombea nafasi hiyo.
Naam.
Mimi hapa Paul naweza nikagombea?
Kabisa, inabidi tuende pia kwenye sheria inasemaje. Ukisoma katiba imesema yupi ana sifa za kuwa spika, na inasema mambo mawili, ni mtu ambaye ni mbunge au mwenye sifa za kuwa mbunge. Sasa ni mtu gani mwenye sifa za kuwa mbunge? Ibara ya 84 inatuelekeza ibara ya 67 ambayo imetoa sifa kuu mbili, ambaye mtu ambaye anaweza kuwa spika awe mbunge au awe ni mtu ambaye amependekezwa na chama kugombea hicho kiti. Kwa hiyo unaweza ukawa ni wewe pia au mimi ambaye sio mbunge kabisa, kama nitakuwa nimependekezwa na chama kinachotambulika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kikanipendekeza mimi kuwa mbunge. Kwa hiyo sio lazima awe mbunge, hata mimi na wewe kama nitapendekezwa na chama basi na mimi pia naweza nikawania hicho kiti, ndugu mtangazaji.
Kupendekezwa na chama, Leonard Chimanda, huoni pengine kuna wanyima fursa wengine ambao si wanachama wa vyama vya siasa ambao wangeweza kupenda kuwa spika?
Ni kweli, lakini unaweza ukasema hivyo, lakini pia lazima hii nchi inaendeshwa kwa kufuata kanuni. Sasa ukisoma kanuni za kudumu za Bunge zimesema wazi hivyo. Ukisoma kanuni ya 9, kanuni ndogo ya 3 inasema kwamba wewe ni watu ambao wamependekezwa na vyama. Kwa hiyo unajaribu kubalance pia matakwa ya sheria yanasemaje, ndugu mtangazaji.
Hakuna kigezo cha umri cha mtu anayepaswa kugombea nafasi ya spika?
Kwa kuwa sheria imesema tu ni mtu yeyote ambaye anaweza kuwa mbunge, na kwenye umri katiba yetu inasema mbunge ni kuanzia miaka 21, lakini pia uwe ni Mtanzania. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umemeet hivyo vigezo, umekidhi vigezo hivyo vya kikatiba, basi unaweza kuwa spika pia.
Naam, shukrani sana Leonard Chimanda kutoka huko Dodoma kwa kuzungumza nasi. Mtazamaji, Leonard Chimanda yeye ni mwanasheria na vile vile mchambuzi wa masuala ya sheria.